Dira ya Jioni.
Hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu katika Dira ya Jioni inakuja kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis majira ya saa 10 kamili za jioni. Karibu, kuna mengi ambayo tumekuandalia ikiwa ni pamoja na habari kwa upande wa kitaifa na kimataifa, bila kusahau katika kipengele cha chumba cha habari na kipengele cha mwisho huwa tunamalizia na sport highlight ama dondoo za kimichezo ambazo tunakuandalia na kukutaarifu juu ya kile ambacho kinaendelea katika upande wa michezo na burudani. Mimi ni Bakari Masudi, Leila Mohamed ndiye ambaye inakuwa naye hapa studio. Leila, habari za jioni?
Habari za jioni mpaka sasa hivi salama kabisa, sijui kwako.
Za kwangu mimi ni nzuri. Habari za kuchukua fomu? Nilipata fununu hizo kwamba ni miongoni.
Fununu fununu. Kwa hiyo imekuwa ya kweli hayo vipi? Fununu fununu ni miongo.
Mimi nataka nikuambie wewe, na ndio maana nikakuuliza habari za kuchukua fomu kwa sababu nilipata fununu.
Sasa wewe umepata fununu, hujajua ukweli, lakini uhakika kwa kutoka kwangu mimi.
Nataka uhakika.
Kwani mwisho lini kuchukua fomu? Mimi ndio kwanza najipanga.
Mwisho ni leo Julai 2.
Leo ndo mwisho. Julai 2 ndo mwisho. Tumeanza lini mchakato kwanza?
Nakumbuka kama ilikuwa 28.
28 mwezi wa 6. Mpaka leo ndo mwisho. Kwa hiyo kama mtu hujachukua tena hapo basi.
Sasa nataka ule uhakika.
Uhakika. Mimi ndo nishapitwa leo ndo kwanza sikujua kama leo ndo mwisho.
Kwa hiyo aliyenipa taarifa, yani aliyeambiwa, aliyeniambia akaambiwa.
Naye kaambiwa.
Kwa hiyo mbona mnachanganya?
Tusubiri mwaka 2000 na ngapi tutasema hapo 30.
Miaka 20 na 21 tayari ushapita bila shaka.
25. Huu ndio ushapita.
Mimi nakwambia wewe miaka 21 tayari ushapita. Kwa nini usiende? Umesoma, elimu nayo na akili timamu, kwa nini usiende kuchukua nafasi?
Ni uamuzi tu. Kwa mwaka 2025 nimeona bora tuache kwanza.
Uamuzi.
Nasubiri 2030 hapo viti maalumu au
Kumbe unataka viti maalum? Kwani huko hukwezi?
unataka chaguliwe na wananchi kabisa.
Huko hukwezi?
Naweza nitaanza huku basi.
Au kampeni huna cha kuongea, una porojo tupu mdomoni.
Kwenye kampeni hamna cha kuongea nacho, cha kuahidi wananchi, na nitaahidi kile kitu ambacho mimi nitaahidi kile kitu ambacho naona katika ile jamii hakijakamilika bado.
Utaahidi nini? Yaani mimi najiuliza utaahidi nini mama?
Kwa hiyo mimi nitaenda kuahidi kuwa mkinichagua nitakufanyeni, si hamna maji nakuleteeni maji.
Sawa. Leila, tumeanza hivyo kwa sababu kuna zile pirika pirika, vikumbo,
Ndio kuchukua. Na vijana wamejitokeza wengi wengi sana.
Pirika pirika na vikumbo vya kuchukua fomu za udiwani, ubunge, wakilishi, kila wakati.
Ndio. Katika masimu zetu tuna katika ile kipengele cha status huko tu.
Yani hata status, hata TikTok kumebadilika, mfumo umekuwa ni wa kuonyesha tu. Sasa hivi unaonyeshwa tu nani kachukua fomu, nani kaenda kurejesha, nani kachukua, yani ni hapo.
Ndio. Nani, yes.
Sasa kuna watu wengi wamejitokeza kuchukua fomu, wasanii wakiwemo wasanii wa muziki, wasanii wa michezo, wasanii wa vichekesho, waandishi wa habari, hata wanasiasa wenyewe wamekuwa wakipigana vikumbo katika milango ya matawi yao ama katika sehemu zao za kiofisi za kichama.
Sana. Hata waandishi wa habari. Ndio.
Wanapigana vikumbo, kila mmoja akitaka nafasi arudi tena.
Huyo anachukua anarudisha, anachukua.
Kuna ambao wanataka warudi, kuna ambao wanataka waingie.
Ndio kwanza wanataka kuingia.
Sasa kuna ile kuna mmoja anasema nyinyi chukueni, alafu sisi wajumbe tunawatizama ni nani ambaye atakuja vizuri.
Maana wajumbe hapo wanajiona na power hiyo wakati huu Maana wao ndio hapo ni wakati wake tunasema.
Mjumbe hapa ndo anaporinga, ni wakati wake kumpitisha yule ambaye anastahili. Alafu kuna akishatoka mjumbe anakuja mwananchi anakutizama.
Ndio.
Haya, njoo, umemwambia nini mjumbe hata akakuelewa, na mimi niambie nikuelewe.
Anakuwa ni kuelewe ili nikupitishe.
Kwa sababu kupita kwa wajumbe sio kupita kwetu sisi.
Ndio.
Kwa hiyo katika pirika pirika hizo za kugombea ama za kuchukua fomu ya kugombea nafasi mbalimbali,
Ndio.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ameamua kujiweka pembeni na kinyang'anyiro hicho, Kiswahili kidogo kinyang'anyiro, tuseme hivyo, cha kugombea tena katika nafasi ile ya ubunge katika jimbo la Ruangwa.
Kinyang'anyiro tunasema ya ubunge.
Sasa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Hatagombea tena ubunge wa Ruangwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kama alivyoahidi mara kadhaa kugombea tena juzi akiwa bungeni, ama alivyoahidi mara kadhaa katika hotuba mbalimbali akiwa katika maeneo mbalimbali. Waziri Mkuu Majaliwa ambaye pia amekuwa mbunge wa Ruangwa kwa miaka 15 akianzia mwaka 2010, aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza 2015 katika awamu ya tano chini ya uongozi wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio. 15.
John Pombe Joseph Magufuli, kisha na kuaminiwa tena na rais wa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli na Rais Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan kuchukua hatamu ya uongozi. Kwa hiyo Mama Samia amemrejesha tena kama waziri mkuu, lakini pia Dr.
Ndio.
Magufuli pia ama hayati John Pombe Magufuli alimchagua na kumpa waziri mkuu wa nchi.
Alimwamini kwenye nafasi hiyo bwana.
Sasa twende tukaangalie kauli ya waziri mkuu akiwa bungeni akisema
Alichokisema siku ya tarehe 26 ile mwezi wa 6
alichokisema akiwa bungeni wakati akihutubia bunge hilo. Twende tukasikilize.
Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana pia Wanaruangwa kwa kuniunga mkono na kunipatia ushirikiano katika kipindi chote nilipokuwa nikitekeleza majukumu ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatambua wakati mwingi nimekuwa nje ya jimbo letu nikitumikia taifa, lakini Wanaruangwa wameendelea kuniunga mkono. Nitumie nafasi hii kusema asanteni sana. Namwomba Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha mshikamano uliopo kati yetu sote, na naomba kuwajulisha kuwa nakuja kuchukua fomu na kuomba ridhaa yenu. Mheshimiwa Spika, kipekee ninaishukuru familia yangu kiongozwa na mke wangu mpendwa.
Hiyo ni kauli ya waziri mkuu akiwa bungeni juzi akisisitiza Ruangwa anakuja.
na kuja kuchukua fomu.
Kuna nini kimetokea? Sasa inasadikika kwamba waziri mkuu hatogombea tena kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari kutoka karibu yake vimezungumzia hivyo kwamba hatorudia tena katika ubunge wa katika nafasi yake ama katika jimbo hilo.
Ndio.
Na ikumbukwe katika ubunge hakuna kikomo, unaweza kugombania ukianzia
Hamna kikomo. Yaani tukisema ubunge, hata kama unataka miaka 30 weka.
Achana na miaka 30. Wewe kama unaridhisha wananchi wako wa jimbo lako, basi ni mpaka utakapofariki. Kila baada ya miaka 5 ukichukua utakapochoka, kila baada ya miaka 5 unarudi tena, kila baada ya miaka 5 unarudi tena, kila baada ya miaka 5 unarudi tena.
Au utakapochoka tu mwenyewe. Ndio.
Na hili kwa mujibu wa ibara ya 67 mabano 1 ambayo inatoa sifa za kugombea ubunge kuwa raia, lazima kwanza uwe raia.
Ndio.
Ibara hiyo inakuta ya 61 mabano 1 katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama katiba ya Tanzania inazungumza hivyo kwamba
Ndio. Ni raia kwanza.
uwe na sifa raia, uwe na miaka 21, kuwa na elimu. Lakini idara ya 71 mabano 1 inaeleza kwa vigezo vya kukomesha mtu kuwa mbunge kama vile kusoma, kuacha uraia ama kupoteza wanachama katika chama chake. Kwa hiyo ili usigombee tena kuwa mbunge lazima kama yani uwe huna chama ndio utakuwa si mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Si mbunge.
Lakini kama ni mwanachama wa chama husika, wa chama fulani, utaendelea kuwa mbunge.
Utaendelea kuwania. Ndio.
Lakini pia vile vile iwe hujapoteza uraia wako, hujatolewa kutokana na sababu mbalimbali, hujatolewa uraia wako. Kwa hiyo unaendelea kuhudumu katika kipindi cha ubunge.
Ndio.
Kwa hiyo waziri mkuu ameamua kukaa pembeni katika nafasi hiyo.
Sababu mpaka sasa hivi hazijatolewa sababu maalum. Yaani ukiangalia kutokana na kauli yake ya kule bungeni, nimetoka kumsikia.
Ndio.
Ametoa kauli ile tarehe 26 mwezi wa 6 ambayo leo tarehe 2, ambapo siku ya jana ziliinuka fununu ya kuwa mpaka sasa hivi waziri hajaenda kuchukua fomu, na ukiangalia kesho, yani leo tarehe 2 Julai, kuchukua fomu ni mwisho.
Ndio.
Mbona waziri hatujamuona kwenda kuchukua fomu?
Na ukisikiliza na kauli yake ya bungeni nakuja.
Ni mambo ya hapa na pale kwamba nakuja, jiandaeni nakuja.
Sasa hapo lazima kama mwananchi lazima utajiuliza kunani? Kuna nini?
Sasa tukumbuke ni waziri mkuu na amehudumu katika kipindi cha miaka 5 ya kwanza ya Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli, lakini pia anahudumu pia katika kipindi cha baada ya Rais Magufuli kufariki, Mama Samia pia ameendelea kumwamini.
Ndio. Ndio, miaka 4.
Kwa hiyo tayari ameshakaa miaka 10 kama waziri mkuu, na waziri mkuu huyu inakuja katika ibara ya 51 mabano 1 katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika katiba ya Tanzania, baada tu ya rais kuteuliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ana mamlaka ya kumteua mmoja kati ya wabunge ambao wamechaguliwa.
Ndio. Ndio.
Unanifahamu?
Wamechaguliwa.
Wamechaguliwa kwa sababu kuna wale 10 unaotaka wewe, alafu kuna na wale ambao wanachaguliwa na wananchi wenyewe.
Wachaguliwa na wananchi wenyewe.
Sharti liwe moja pia hapo hapo sharti kuna manake amechaguliwa na wananchi, lakini pia sharti lingine ni kwamba asiwe vipi,
Ndio. Kutoka kwenye chama
awe amekuwa ni miongoni mwa wabunge ambao wameshikilia ama kutoka katika chama chenye idadi kubwa ya wabunge bungeni.
wenye idadi kubwa. Ndio. Ndio.
Na wabunge watatakiwa baada ya rais kumchagua, ina maana wabunge watatakiwa wao kupiga kura, aidha ndio ama hapana.
Kupiga kura au hapana?
Hakuna mjadala hapo, yani kujadili kwamba mimi simtaki,
Kwa sababu hii hamna.
wewe unataka tia kura ya ndio, hutaki tia kura ya hapana.
Ndio. Basi.
Kura zikiwa nyingi, ina maana atapita kwa mujibu wa wabunge wake waliokuwepo bungeni. Hiyo ndio sheria, ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyozungumza, na hakuna ukomo kwamba utakaa kwa muda gani, kwa sababu bunge, waziri mkuu anatokana na bunge.
Sasa. Ndio.
Kwa hiyo bunge linaishi kwa muda wa kipindi cha miaka 5.
Miaka 5.
Kila baada ya miaka 5 bunge inakuwa linavunjwa, wanakwenda kwa wabunge, wanakwenda kwa wananchi kuomba ridhaa tena ya kuingia, ya kurudi bungeni.
Ndio. Ya kurudi.
Kwa hiyo likirudi bunge tayari waziri mkuu naye anakuja tena. Kwa hiyo waziri mkuu ameamua.
Tuseme hivi kuwa kwa kipindi cha tukimaliza uchaguzi 2025 tunaingia 2026, tuseme hatuna dalili ya kumuona Kassim Majaliwa kuwa kwenye nafasi ya uwaziri kutokana na vigezo ambavyo umetusomea. Hamna dalili mpaka sasa hivi ya kumuona Kassim Majaliwa kurudi kuwa waziri mkuu wa Tanzania, au sivyo?
Tuseme kwamba kama tunategemea hivyo, kama hatutegemei, lakini kigezo ndiyo hicho kwamba lazima waziri mkuu atoke, achaguliwe, awe ni miongoni mwa wabunge, awe ni mbunge, awe miongoni mwa wabunge ambao wameingia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio, awe ni mbunge kwanza.
Yaani haijalishi anatokea wapi, anatokea Pemba, anatokea Unguja,
Ndio. Na uwezi ukatoka kwenye viti maalum kama nafasi nitoka kuigombania mimi hapa.
huwezi kutoka kwenye viti maalum. Yani mbunge sisi tunakuchagua kwa waziri mkuu, rais anakupendekeza, hilo ndio la kwanza.
Ndio.
Rais anapeleka jina lake bungeni kwamba mimi nampendekeza mtu fulani awe ni waziri mkuu wangu, kwa sababu waziri mkuu ndiye mtendaji mkuu wa serikali.
Awe waziri mkuu, ndio. Sasa
Makamu wa rais ni msaidizi wa waziri rais, ndiye mwendeshaji mkuu wa nchi, lakini mtekelezaji ya yale ambayo yanafaa yanapangwa ni waziri mkuu ambaye ni msimamizi, anaangalia, anamonitor, anafanya kila kitu.
waziri mkuu.
Kwa hiyo waziri mkuu ili tumpate waziri mkuu lazima kuwe na mbunge miongoni mwa wabunge ambao wanatoka katika chama chenye wabunge wengi bungeni.
Ndio. Wabunge wengi.
Kama kuna chama kina wabunge wengi bungeni, ndicho chama ambacho rais atapendekeza chama hicho kiwe na waziri mkuu.
Waziri mkuu atatoka humo.
Kwa hiyo waziri mkuu atatokea huku, cha kwanza. Cha pili, rais anapeleka jina kwa spika.
Ndio.
Spika, mimi nataka waziri mkuu wangu awe huyu.
Awe huyo hapa.
Kwa hiyo jina likipelekwa, waziri mkuu, spika yeye ataitisha kura za maoni kwa bunge.
Za wabunge.
Aidha mbunge apige kura ya ndio ama hapana. Kwa hiyo mbunge, waziri mkuu akipitishwa na wabunge, na maana tayari anaapishwa, anakuwa waziri mkuu. Kwa hiyo kama waziri mkuu hajachukua fomu hadi sasa, kama taarifa zinavyoeleza ni siku ya mwisho, tutegemee labda saa 6 za usiku anaweza kuibuka, saa 5, lakini mpaka sasa hivi taarifa zilizokuwepo ni kwamba waziri mkuu hatogombea tena nafasi ya ubunge katika jimbo la Ruangwa.
Na leo ni siku ya mwisho hachukui tena.
Na kama hatogombea tena inawezekana ni muda wa mapumziko kwake.
Ndo kuna baadhi ya wachambuzi wa siasa wengine wamechukulia ni kama jambo la busara kuweza, labda ni jambo la busara kwa yeye waziri kupumzika kwa kuhudumikia taifa lake kwa miaka 10 aliyochaguliwa kuwa waziri mkuu.
Ndio. Kwa sababu Leila, hata hivyo kuna tuseme kuna makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata hivyo naye aliomba kupumzika katika nafasi yake.
Ndio. Kupumzika ya.
Kwa hiyo hii inaonyesha
Hatuwezi kuchukulia katika upande wa negative sana.
hatuwezi kuchukulia katika hii, inaonyesha katika sehemu moja kwamba kama kiongozi mwenye kuonyesha mfano, kwa sababu mimi nataka pia nipumzike, nionyeshe nishafanya kazi yangu, nataka baada ya kipindi fulani nimpishe mwenzangu aje akae, kwa sababu inawezekana mimi nimefanya yangu, lakini mwenzangu ana maono zaidi.
Ehe. Ndio. Sasa Atakuja kuyafanya zaidi aliyofanya mimi.
Mwenzangu ana maono zaidi ya kwangu mimi. Kwa hiyo akimpisha mwenzake, urahisi unakuja hapo kwa utendaji, kwa wewe ulifanya hiki na mimi nafanya kile.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo tunapeleka taifa mbele. Mimi sidhani kama kuna labda hivi na ni maamuzi tu ambayo yanatoka kwa baadhi ya viongozi. Tukumbuke pia
Ndio.
waziri mkuu amefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha taifa la Tanzania linasonga mbele.
Sana. Sana sana, kubwa sana. Hata ukiangalia wananchi wake wa ili jimbo la Ruangwa wanampenda sana.
La Ruangwa. Inawezekana sasa wanafanya, waziri mkuu anapiga kazi.
Katika Tanzania nzima, sio kwenye jimbo lake.
Na ndio maana ya utekelezaji, yani msimamizi mtekelezaji ndivyo anavyotakiwa kuwa kama waziri mkuu ama kama makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Ndio. Naomba tukamilishe kwa hapa kwenye habari ya waziri huyo mkuu ambaye hajachukua fomu hadi sasa, yani hatuchukua fomu tena.
Naam.
Na moja kwa moja tunarudi kwetu huku kwenye visiwa vya Zanzibar, ambapo ukiangalia vikosi vya ulinzi, tukiangalia vikosi vya ulinzi tunaingia polisi, vile vikosi mbalimbali ambavyo vinasimamia swala zima la ulinzi. Siku ya leo wamepewa mafunzo, ikiwa ni siku ya kwanza wamepewa mafunzo ya hasa katika sekta ya utalii. Unajua kuna wale maaskari ambao sana wanasimamia watalii sana, kusimamia vile vivutio, watalii wakienda wasipatwe na shida hizi. Unajua kuna vile vitu mbalimbali, labda wale ma beach boys sana unawajua wale wanakuwa sana wanawagasgasi tuseme wale watalii.
Naam.
Kwa hiyo maaskari hawa wana jukumu zima la kusimamia kuwa watalii wakija katika vivutio vyetu hapa Zanzibar wanakuwa sehemu iliyokuwa salama na utulivu. Twende kwanza tukapate taarifa kamili.
Kuhusiana na utekelezaji wa mwendelezo wa programu za uwezeshaji ambazo hawa ndugu zetu vijana polisi utalii wanazipata kupitia mahusiano bora kabisa yaliyopo kati ya Zanzibar na Uingereza, Tanzania na Uingereza, na yote haya tarehe 30 Aprili mwaka huu Uingereza ilitupatia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale vile vyombo maalum wanaviita all terrain vehicles au ATV, au kwa umaarufu kwa lugha ya Kiswahili tunaziita quad bikes, ambazo kazi yake ni kuwasaidia wanavikosi wetu kwenda kukabiliana na changamoto yote ile ambayo inakabili watalii wetu wakiwa katika vivutio vyetu, ikiwa ni Paje, ikiwa ni Nungwi.
Leo tuko hapa na tumekuja kwa ajili ya kupata mafunzo bora namna ya kuvitumia vyombo vyetu ambavyo tumepewa kutoka Uingereza na kutoka ubalozi wa Uingereza, namna ya kuvifanyia service vyombo hivi na namna ya kuvitumia. Tulikuwa tunavitumia, lakini sasa tumepata mafunzo maalum namna ya kuvitumia hivi vyombo na tutaendelea kuvitumia kama tulivyoona. Hilo ndio kubwa ambalo tulilotuweka leo hii hapa. Na kadiri unavyosikia Zanzibar tumekuwa tukipata awards mbalimbali. Zote hizi zinakuja kwa sababu kero walizokuwa wakizipata watalii zinazidi kupungua na zinazidi kuondoka.
Kikosi chetu cha polisi utalii ni kikosi ambacho kilianzishwa kwa lengo na madhumuni ya kuhakikisha usalama wa watalii wanaotembelea visiwa vyetu vya Zanzibar kwenye maeneo yote ambayo yana vivutio vinavyowavuta wageni wengi kufika kwenda kuvishuhudia na kupata mapumziko yao wanapokuwa hapa Zanzibar. Kikosi hiki kwa kweli kimetupa mafanikio makubwa mpaka sasa, kwamba kimepunguza yale matukio ambayo yalikuwa ni kero kwa watalii kwa kuondoa wale mabeach boys ambao wanafanya usumbufu kwa watalii kwa kuwakera wakati wakiwa wamepumzika.
Vile vile kikosi chetu kwa sasa kinaendelea na shughuli zake katika bichi tofauti tofauti na maeneo ya vivutio katika mji mkongwe, yani Stone Town, pamoja na kule Nungwi, Paje na maeneo yote ya vivutio vya utalii.
Kuja hapa leo kwenye siku ya kuanza mazoezi na kuanza training ya askari wetu wa utalii. Sisi kama ZATI ni wadau wa utalii na tunasimamia hii sekta. Hata sisi wenyewe ZATI kama sisi tumechangia pikipiki 10 kwa kusaidia ulinzi na usalama wa wageni wanaokuja kutembelea kwetu Zanzibar. Na kama mheshimiwa wetu Rais anavyosema na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa tusimamie utalii, na utalii ni nguzo kubwa ya uchumi katika Zanzibar. Kwa hiyo hii leo ni siku ya furaha kubwa sana kwa sisi tunaosimamia utalii, kwa kuweza hawa askari wetu kupewa training, kupewa mafunzo ili kuweza kufahamu vipi namna ya kusimamia utalii, vipi namna ya kusimamia wageni na vipi kuwakaribisha wale wageni kujisikia hapa kwa nyumbani.
Ni katika harakati hizo za kuongeza usalama mzima katika hii sekta ya utalii kwa watalii ambayo wanakuja. Ukiangalia katika nchi yetu, swala la utalii ni kubwa zaidi.
Ndio.
Sekta ya utalii ndio sekta ambayo inatuingizia pato kubwa kama takriban 30% tunatoa katika sekta ya utalii. Kwa hiyo kuongeza ulinzi na usalama, hata mgeni akija katika taifa letu ajihisi yupo katika kisiwa kilichokuwa na usalama zaidi, awe na utulivu wa kuja kama kaja mapumziko mwenyewe. Kwa hiyo katika hilo nchi tofauti tofauti tumeshirikiana na Zanzibar kama Uingereza, hawajatoa tu mafunzo lakini wametoa na vifaa ambavyo hawa maaskari watavitumia kuhakikisha wanazidi kuweka sekta ya utalii katika usalama zaidi.
Ndio. Na bila shaka Leila, katika masuala mazima ya utalii lazima usalama uzingatiwe katika hali ya juu, kwa sababu hakuna mtalii ambaye ataenda kutalii akisikia katika taifa fulani kuna vitendo vya ukatili, labda kuna vitendo viovu, hasa kwake yeye mtalii.
Ndio.
Hichi tunachokizungumza leo kwamba Zanzibar inapokea watalii wengi, Tanzania bara inapokea watalii wengi, ama Tanzania Zanzibar ni miongoni mwa visiwa ambavyo vinatembelewa zaidi na watalii, ni kutokana na sababu ya amani na utulivu ambapo upo.
Ndio. Na watalii.
Mtalii hawezi kutembelea sehemu ambayo hakuna utulivu, kwa sababu Zanzibar anakuja kama ni sehemu yake ya destination.
Sasa.
Destination ni sehemu ambayo unakwenda baada ya mwaka, baada ya kipindi fulani unakwenda kupata mapumziko ambayo yatakuwezesha wewe kuwa katika sehemu moja, kusahau kile ambacho wewe ulikuwa nacho. Kwa mfano wenzetu huko mtu anapata break up moja mbaya sana, anatafuta sehemu ambayo anaachana na mke wake, anaachana na mume wake, familia, anatengwa na familia, kuna matukio mengine yanatokea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anataka kwenda sehemu ambayo akifika kwanza hakuna kelele, watu wake ni wakarimu, anaweza kuchangamka na watu.
Sana.
Kwa hiyo akiangalia akikuta Zanzibar ipo, moja kwa moja anavutiwa nayo na anakuja kuja kufanya utalii. Na kuna watu wanakaa miezi mitatu, miezi miwili, na kuna watu wanatoka kwao na kuja Zanzibar kwa ajili ya kuishi. Tunawaona watu wengi wanakuja ama wageni wengi wanaishi katika maeneo ya Zanzibar kwa sababu tu kuona Zanzibar ni moja kati ya sehemu ambazo zinafaa kwa utulivu, kwa utalii, na ni kivutio cha kuwa destination katika, tuseme kama destination ya mtu kufanya labda kufunga harusi, kufunga ndoa, kufanya burudani.
Ndio. Ndio. Na unaona matukio yanafanyika, ndio. Na ukiangalia juzi tu tumetoka kupokea tuzo, takriban tuzo nyingi sana tumezipokea katika hii sekta ya utalii. So Zanzibar tu, lakini kwa Tanzania kwa ujumla tuzo takriban kama 28 tumefikisha hivi.
No. Tunzo 28.
Sio mchezo.
No. Kwa sababu ni kile ambacho mashirika ya kimataifa ambayo yanaandaa hizo tunzo yanatazama, kwa sababu kuna nchi nyingi sana zinafanya utalii na wanaingiza watalii, lakini inawezekana kuna vigezo sisi tunawashinda kutokana na kwamba mtalii kama ni mashirika ya kimataifa ambayo yanatoa Tunzo, wanaangalia vigezo na mara nyingi inakuwa wanafanya mahojiano na hata wale wageni ambao wanakuja kutembelea Zanzibar.
Ndio. Wanaotembelea katika ile nchi.
Kwa hiyo akiona tour guide ambaye ama mwongoza mtalii ambaye amekutana naye, jinsi safari alivyomwandalia, alivyoipanga na anavyoifanya, anavyoiendesha mpaka anaondoka, mtalii anaridhika, anatamani kurudi tena.
Ndio.
Kuna watalii wengi wengi sana.
Ndio. Ule ukarimu tuliokuwa nao.
Ule ukarimu ambao anaonyeshwa na mtu mmoja, nadhani Wazanzibari wote wako hivyo. Na mara nyingi mgeni akifanyiwa kitu kibaya na mtu mmoja tu, anaona watu wote wako hivyo hivyo, na akifanyiwa kitu kizuri na mtu mmoja tu, anaona yani watu wote wako hivyo hivyo.
Watu wapo hivyo hivyo.
Kwa hiyo anatamani kurudi tena katika kufanya harakati za utalii. Kwa hiyo sisi anatuingizia kipato, lakini pia anatangaza nchi yetu.
Ndio. Sifa nzuri tunaipata.
Kuna siku nilikuwa naangalia mpira wa Italy, ilikuwa ni Juventus pamoja na timu nyingine, nilikuta Muitaliano amevaa jezi ya Zanzibar, nikaonyesha mpaka watu, hebu mtizameni yule.
Unajiproud pale.
Na kwa bahati nzuri alikuwa ni mzungu, si mtu mweusi. Yani alikuwa ni mzungu kabisa amevaa.
Ndio.
Nikawahi hata kupiga picha. Bahati mbaya ile picha yangu, ile simu yangu ilipata mitihani. Kwa hiyo sikuwa tena na kuipata ile picha. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wakija hapa wanajisifu na wanataka kuwa navyo, na ni ushahidi tosha kwamba mimi nilitembea sehemu fulani na nikakutana na watu aina fulani. Kwa hiyo yeye anakuwa ni balozi mzuri katika kuvinadi ama kuunadi utalii wa Zanzibar.
Ndio. Sawa sawa. Na wewe tumekamilisha katika upande wa habari za kitaifa.
Mimi kwa upande wangu nimekamilisha.
Sawa, moja kwa moja tuelekee kwenye habari za kimataifa kwa siku ya leo, ambapo ripoti ya siri iliyotolewa na kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa inasema Rwanda ilikuwa na udhibiti na mamlaka kwa waasi wa M23 wakati wa operesheni zao mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ripoti hiyo imefichua na shirika iliyofichuliwa na shirika la habari la Reuters inaeleza msaada wa kijeshi ambao Rwanda ulioutoa kwa wapiganaji wa M23 ikiwa ni pamoja na mafunzo na vifaa vya kiteknolojia vya hali ya juu vilivyokuwa na uwezo wa kuvuruga mifumo ya ulinzi wa anga wa jeshi la Kongo lililokuwa limelemewa, jambo ambalo liliwapiga jeki waasi hao. Wataalamu hao wanasema hatua hiyo iliwezesha Rwanda kuwa na ushawishi wa kisiasa na kuweza kulifikia eneo la mashariki mwa DRC lenye utajiri wa madini na lililokumbwa na mizozo kwa zaidi ya miongo mitatu. Sikutegemea kupata taarifa kuwa hawa M23, kwa mtazamo wangu mimi nilijua ni wenyewe ni kundi la waasi lililotoka Kongo, wameamua kupigana wenyewe kwa wenyewe, yani M23 pamoja na jeshi la Kongo, lakini sikutegemea kuona nchi ya nje, tuseme hii kama tunavyoona hapa Rwanda, inawasaidia waasi kwenda kuharibu amani ya nchi nyingine.
Ndio. Ndio. Unajua Laila, katika muktadha wa namna hii ama katika sehemu hii ya hasa katika migogoro hii ya kikanda, mara nyingi usitegemee kuona kwamba kuna kikundi cha kihalifu kinatokea katika nchi bila kuwa na msaada aidha ndani ya nchi ama kuwa na msaada nje ya nchi ama nje ya hilo ndo swali la kwanza la kujiuliza, kwa sababu haiwezekani kwamba M23 iwe ni kikundi tu cha waasi wawe na uwezo wa kushindana na jeshi la nchi ambalo limekamilika, lina watu wengi, lina vifaa vya kisasa, lina bajeti ambayo serikali kila mwaka inaandaa kwa ajili ya kulinda na kuongeza vifaa kwa ajili ya jeshi.
Ndio. Ndio. Nje ya nchi. Maana vifaa wanapata wapi utajiuliza. Jeshi la nchi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo Rwanda ilikuwa toka awali inashutumiwa kuisupport ama kuiunga mkono M23, na wananchi wa Rwanda wananchi wa Kongo wamekuwa wakilaumu sana serikali ya Kagame katika kuiunga mkono M23, na M23 ni miongoni mwa vikosi ambavyo vimefanya maafa makubwa katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo.
M23. Ndio. Ndio.
Tukumbuke kwa sasa inadhibiti pia katika eneo la kuna sehemu Ipo ya Kongo, nimesahau kwa siku, yani inakuja lakini inatoka, lakini ni imeidhibiti sana katika eneo hilo, na ndio sehemu ambayo kuna madini yanapatikana, madini mengi ama rasilimali kubwa ya madini inapatikana huko katika eneo hilo.
Ndio. Utajiri ndio uliowaingiza kwenye vita.
Kwa sababu ukiangalia kuna utajiri wa madini, alafu kuna madini yale ambayo ni adimu yanatakiwa duniani.
Ndio.
Kwa hiyo haiwezekani kwamba wao pekee wanapata wapi muunganiko baina ya kupata silaha. Wao wapo ndani ya nchi ya Kongo, lakini tukumbuke Kongo ina msitu mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo wamekuwa wakikimbilia huko.
Ndio.
Je, wakikimbilia huko silaha zinapitishwa wapi?
Wapi?
Kwa sababu mafunzo wanapata wapi?
Mafunzo wanapata wapi ya kutumia silaha za kiteknolojia?
Kwa hiyo nadhani ni Goma katika nchi ya demokrasia ya Kongo. Kwa hiyo kumekuwa na machafuko makubwa na wananchi wamekuwa wakihangaika.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya ripoti ambayo nadhani ilianza mwaka 2021, mwaka 2001 ripoti hiyo ama uchunguzi huo ulikuwa unaanza mpaka jana ikakabidhiwa kwa Umoja wa Mataifa, Baraza la Umoja la Usalama la Umoja wa Mataifa, na kuonyesha kwamba nchi ya Rwanda inahusika, ina mkono wake katika kuliunga mkono M23.
Ndio. Na mkono wake. Mimi swali langu ni kwa nini? Kwa nini ufanye hivyo uunde kwa nchi yako? Kwa nini unamwingilia mwenzio nchi za kuamini?
Kwa sababu kuna maslahi. Watu wanataka maslahi. Kama nilivyokuambia hapo awali, nchi ya Kongo ina madini mengi sana, ina madini, hata simu yako bila shaka ni ya iPhone na madini yake yanatoka katika nchi ya Kongo.
Nti.
Kwa hiyo ni madini adimu ambayo yanatengenezewa simu.
Sawa Bakari.
Kuna madini ambayo ya engine ya jet yanatoka katika nchi ya Kongo.
Katika nchi ya Kongo,
Kwa hiyo ukiangalia hilo, kama M23 atapata madini na kuiuzia nchi ya Rwanda, kwa nini Rwanda isitumie mwanya huo kuisupport?
ya Rwanda. Isiwasapoti.
Hicho ndio ambacho kinafanyika. Kuna kuwa na negotiation ambayo ama majadiliano ambayo yanafanywa na pande mbili, na ndio maana katika kuna mchambuzi mmoja alikuwa anazungumzia kuhusiana na migogoro ama kwa nini nchi za magharibi, Afrika Magharibi pamoja na ukanda ule wa Sahara, kwa nini nchi ya Mali, Burkina Faso marais wake wakiingia madarakani, kwa sababu sasa hivi kuna nchi wanatawaliwa na kijeshi, hasa Burkina Faso.
Ndio. Jeshi Burkina Faso.
Kwa nini marais wa nchi hizo wakiingia madarakani wanaegemea zaidi katika upande wa magharibi ama yani wanategemea sana upande wa magharibi? Jibu ilikuwa ni moja tu, ni kwa sababu watakapoingia madarakani, kabla ya kuingia madarakani wanaelekea katika nchi za magharibi, za Ulaya Magharibi ama Marekani kwenda kuomba support.
Ndio. Za magharibi.
Wakifika kule wanaingia mikataba. Kwa hiyo wakishaingia mikataba, ile mikataba inakuwa ni ngumu sana kutekelezeka na kuipeleka bungeni, wabunge wakaisupport.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa rais anatimiza kinguvu nguvu.
Sasa
Mwisho wa siku anawabana raia wake, nchi inaporomoka kiuchumi, ili mradi tu atekeleze matakwa ya kule ambako aliahidi.
lakini wa Burkina Faso tumeona ndo kaja kitofauti.
Baada ya kuja kwa sababu nchi ya Mali, Burkina Faso na nyinginezo, na nadhani ni nchi 5 mpaka 4 zinaongoza zinaongozwa katika mfumo wa kijeshi. Kwa hiyo nchi ya Kongo pamoja na Rwanda na M23.
Rwanda.
Rwanda yeye anataka kuna mali ambayo anaitaka ili naye kujiimarisha pia vile vile, kwa sababu ukiingia mikataba na hawa mabwana, mwisho wa siku nawe unataka ufaidike, kwa sababu hakuna mkataba ambao hahitaji mtu ufaidike.
Ndio. Ufaidike.
Kwa hiyo mikataba kama hii ndiyo ambayo wanaingia M23 baina ya nchi na nchi ili kuweza kupitisha silaha zake, lakini pia na yeye nchi ambayo itaingia yeye atataka nusu ya kile ambacho M23 inakitaka.
Kabisa. Wanakipata.
Kwa hiyo tumalizie hivyo, ni migogoro na Rwanda imeonekana ipo na Umoja wa Mataifa, sijui watachukua hatua gani kwa nchi ya Rwanda, na tuombe Rwanda ama Umoja wa Mataifa anatakiwa kupitia lile baraza la Umoja wa Mataifa, la usalama la Umoja wa Mataifa washinikize nchi ya Rwanda kuacha mara moja swala la kuiunga mkono M23.
Ndio. Kwa sababu ni kikosi cha waasi kabisa, unakiunga mkono.
Ni kikosi cha waasi, lakini pia ni kikosi hatari kwa sababu hata nchi ya Tanzania tuliwahi kwenda kufanya nao suluhu. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, majeshi walikuwa na M23 wa Tanzania.
Ndio.
Kuna clip moja niliona mtandaoni, kuna yule msemaji wao anamuuliza kamanda wa Kitanzania, unataka kula ama umefunga?
Ndio.
Ile jeshi la Tanzania akamwambia mimi nimefunga, kwa hiyo baadaye nitakuandalia msosi mzuri ama chakula kizuri sana baada ya mazungumzo.
Jeshi hatari kabisa.
Kwa hiyo M23 ni moja, wanajiamini, wamejichanua kijeshi na wako imara kwa sababu silaha wanazo na wanazipata.
Ndio.
Kwa hiyo sitaki kuzungumza sana kwa sababu muda hautoturuhusu kuzungumzia sana katika engo hiyo ya kimataifa, kwa sababu kuna chumba cha habari wanatusubiri na Sport Highlight wanataka kujua ama wanataka kutuambia kipi ambacho kimejiri.
Ndio. Na wapo tayari kabisa.
Na mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi ni kutoka Newsroom. Usiondoke, salia nasi.
Hii ni Dira ya Jioni.
Naam, karibu tena mtazamaji wa Zanzibar Cable Television. Kumbuka unaangalia Dira ya Jioni na sasa ni katika kipengele cha kutoka chumba cha habari. Asia Haji yupo tayari kwa ajili ya kutujuza kipi ambacho wamekiandaa katika chumba cha habari katika siku hii ya leo.
Ameshafika.
Asia Haji, kabla ya kuendelea, habari yako na vipi fomu umechukua? Mwenzako amesema miaka 5 mbele.
Mimi nasubiri.
Habari yangu ni nzuri. Mimi kama unavyoniona hapa natarajia kwenda kuchukua. Nadhani mtanipa kura.
Asia, lini na leo ni mwisho. Leo tarehe 2 mwezi wa 7 ni mwisho kwenda kuchukua fomu.
Unajua vipindi vya uchaguzi havijaisha. Ndio kwa mara hii ni mwaka huu, lakini kuna awamu nyingine inafuata.
Awamu nyingine kwa tunasubiri 2030 hapo.
Nitakuwa nimeshabobea katika masuala ya watanipitisha.
Sidhani kama wajumbe watakupitisha. Mimi kama nikiwa mjumbe mimi sahau.
Mjumbe wenyewe umkute Bakari. Mjumbe wenyewe umkute Bakari sasa.
Alafu ni mkubwa, yani katika ule ujumbe niwe na nafasi mbili, sio ujumbe peke yake.
Upiti. Apiti.
Hapiti akafanya nini?
Tuanze kumpitisha yeye awe kwa wewe mjumbe kwanza, tuone atafika. Wewe ujumbe tu atafikaje? Tupitishe Asia.
Sina neno hapo, sina neno.
Mimi kwa sasa hivi ni mwandishi, siruhusiwi kuwa katika na pande. Si tunafahamu miko ya uandishi, hatutakiwi kuwa na pande huku na huku, ukae katikati.
Ndio, miko waandishi ndio. Ukae katikati. Huku si support, si support huku.
Mimi
Lakini sasa wakati huo mimi nitakuwa nishatoka
ila usisahau kwamba una haki ya kupiga kura.
kwenye uandishi, nitakuwa nishatoka, ina maana nitakuwa naenda kutumikia taifa kwa uhuru wangu pamoja na wengine.
Haki ninayo. Upo huru.
Kwa hiyo nitahakikisha nafanya jukumu langu, natimiza wajibu wangu na nina imani nitapata.
Mbunge wa Fuoni ajayo, tupitishe Asia.
Kutoka chumba cha habari leo moja kwa moja tunaenda kuangalia huko katika Baraza la Kiswahili. Unajua siku ya Kiswahili imeadhimishwa, na sidhani kama watu wanajua kama inaadhimishwa, lakini sidhani kama sisi Waswahili wenyewe kama tuna mwamko wa kufuatilia vitu kama hivi.
Ndio.
Unajua vitu kama hivi ni vya muhimu katika jamii, katika nchi na kadhalika.
Ndio.
Lakini sasa ukiangalia wanaofuatilia wanakuwa wengi wazao kutoka nje ya taifa lenu kuliko wenyewe wenyewe.
Ndio.
Na hata ningekuuliza kama ingekuwa sijahitaji, ningekuuliza leo watu wameenda kuadhimisha kitu gani, usingeniambia.
Kwa leo, leo umenipata sawa.
Naam.
Huko alikuwepo Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Fatma Hamad Rajab, ambaye amesema Kiswahili ni lugha ambayo inatumika, ni lugha ambayo inatumika katika jamii na sekta mbalimbali,
Naam.
Ndio.
na ni lugha ambayo tunaitumia wazawa na wageni pia wanajifunza kwa ajili ya kutimiza majukumu yetu ya kuendeleza taifa, kujenga taifa. Na hata ukifikiria hivi kawaida, ukiwa unafikiria kitu, umeulizwa swali, unafikiria kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza?
Kwa kufikiria Kiswahili.
Sasa ni lugha ambayo tunajivunia,
Lakini kwenda kutoa pale unaweza ukajikuta unachanganya.
lakini kwa asilimia kubwa ambao sisi wazao wa lugha hii, utajikuta tu unachanganya japo neno moja.
Ndio.
Ni lugha ambayo inaonyesha utamaduni wetu wa Kitanzania, na ni lugha ambayo tunajivunia, binafsi najivunia kwa sababu
Ndio. Tunajivunia. Ukiangalia hata nchi nyingine tumetawaliwa na watawala wengi wa Jerumani, Waingereza. Hata ukiangalia kuna nchi zetu za jirani hapa wametawaliwa, lakini bado wanatumia lugha za wale wakoloni. Lakini sisi tumeenda tuna lugha yetu wenyewe tunasema.
Sasa ukiachana na hivyo, yapo mataifa ambayo tayari wana lugha zao Ambazo ndio lugha za taifa, mataifa ambayo yapo jirani na Tanzania,
Ndio. Ndio.
Naam.
lakini bado wanaipa kipaumbele Kiswahili kama Kenya.
Ndio.
Japokuwa Kiswahili chao sio fasaha kama cha kwetu, lakini wanajitahidi kutumia. Mitandaoni humo tunaona wanatumia lugha za Kiswahili.
Kiswahili dunia nzima sasa hivi.
Wakija huku tunazungumza, japokuwa kutakuwa na matamshi yanatofautiana kidogo kidogo, lakini wanatumia. Wakongo.
Ndio.
Na hivi karibuni nimeona ni katika habari zilizopita, dawati la jana au juzi, najua mimi ni mtu wa kutoka newsroom, nimeshuhudia kabisa raia wa kizungu akizungumza Kiswahili fasaha kabisa kama tunavyozungumza sisi.
Ni mtu chumba cha habari kama kazaliwa hapa.
Katika lugha ya Kiswahili ni moja kati ya lugha ambayo inakuwa kwa kasi katika dunia kwa ujumla, tuseme hivyo, na hilo halina mpinzani na halina shaka yoyote ile. Lugha ya Kiswahili ni moja kati ya lugha ambayo kwa sasa hivi inazungumzwa sana na inapanda chati na imepata umaarufu mkubwa duniani kote kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia Baraza la Kiswahili, kupitia wananchi wenyewe, kutokana na kwamba ile elimu tuliopatiwa kwamba Kiswahili ni miongoni mwa lugha zetu na zinapaswa kuenziwa na kudumishwa pia vile vile. Lakini kuna baadhi ya watu ambao mara nyingi tuseme ni wasomi, kina Leila, kina
Mimi sio msomi
Mimi
sio msomi.
Bakari, sio msomi.
niseme kweli, najua unataka kuzungumza nini. Unataka kusema kuwa kuna baadhi ya watu ambao wakishafika level fulani za elimu
Una.
No, so
wanakuwa wanajifanya hawajui Kiswahili fasaha. Mimi simo
level kwa Kiswahili tunahitaji. Tubaki hapo hapo, tuishie hapo.
Mimi nilikuwa nataka kusema kuhusiana na hilo kwamba ili mtu aone kwamba tayari amekuwa amepata elimu ama ana elimu na amekuwa zaidi, basi ni kuchanganya Kiswahili na Kiingereza.
Mimi hapo ni kweli, lakini kuna muda mwingine inakuja tuseme automatic kwa Kiswahili vipi? Inakuja automatic.
Hapo sasa
Bakari, inakuja yaani una
hapo.
kazi yani hapo
Ukiambiwa uzungumze Kizungu moja kwa moja huwezi, na
huwezi.
huwezi Kiswahili moja kwa moja pia huwezi, automatic na level.
ukiambiwa uzungumze Kiswahili unafanya kama huwezi.
Mimi hamtonipata kuzungumza kuchanganya lugha, mimi hamtonipata. Bado nitaendelea kuongea, bado nitaendelea kuzungumza Kiswahili fasaha, isipokuwa kuna baadhi ya misamiati tuseme kwamba nikichambua habari ama nikisema kuhusiana na habari fulani, kuna misamiati ya Kiingereza lazima itaingia.
Nitakuja kukukumbusha. Hiyo siku nitakukumbusha Bakari. Ndio.
Hilo ni jambo ambalo kuna baadhi haiepukiki, lakini kuna haya maneno ambayo sisi level automatic.
Ndio maana nikakwambia vipi? Sawa, basi tubaki hapo hapo. Leo
Unajua
Tuishie hapo katika Kiswahili.
tuishie hapo, tuende kwenye habari ya pili Asia.
Mimi leo hamtonipata katika Kiswahili.
haya sawa, nitakukumbusha japo ni kesho au wiki ijayo katika dawati nitakukumbusha.
Nitakukumbusha. Leo leo Asia, tuone kesho wapi, tuendelee.
Tunaelekea upande wa Pemba huko ambako kulikuwa na ziara ya makamu wa pili wa rais, ni katika ukaguzi wa madahalia huko ya wanawake.
Ndio.
Ndio.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah katika mwendelezo wa ziara kukagua maendeleo ya ujenzi wa madahalia huko kisiwani Pemba
Ndio.
ya wanawake ambayo inajengwa katika skuli ya sekondari ya pili ya Fidel Castro iliyopo Chake Chake kisiwani Pemba huko. Amesema wataendelea kuhakikisha kuwa yani tuseme maendeleo mbalimbali, yani au mambo mbalimbali katika jamii yanakuwa yanapewa kipaumbele katika kuhakikisha kuwa yanakuwa na maendeleo mazuri. Na kama hapo unapoona ni ulikuwa ni ukaguzi wa, naweza nikasema tumezoea kusema ni mabweni, lakini wengine wanasema ni madahalia ambayo yanaenda kusaidia mtoto wa kike. Unajua mtoto wa kike akiwa nyumbani anapatana na mambo mengi, lakini akiwa katika mazingira ambayo ana uwezo wa kusoma na akapata sehemu ya kulala huko huko, uangalizi, anaweza akafika mbali kama ilivyo kwa mtoto wa kiume.
Ndio.
Mtoto wa kiume anahitaji kupewa naye mwangalizi, kufanyiwa mazingira ambayo yatamfanya afikie lengo, lakini kwa mtoto wa kike ni tofauti kutokana na vishawishi, kutokana na kazi zilizokuwepo nyumbani, muda mwingine hata uvivu na mambo mengine, na hata akili tu ilivyojiweka ni kwamba mtoto wa kiume anaweza kuliko mtoto wa kike, japokuwa haya mambo yameshaondoka, lakini bado yapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mambo ambayo yanajitahidi, watu wanajitahidi kuyaondoa, lakini bado yapo.
Tunahitaji kuondoa.
Sasa Katika kuhakikisha kuwa wanapata elimu iliyokuwa sawa na iliyokuwa nzuri, basi ni suala ambalo linaweza kuondoa changamoto katika sekta ya elimu, kama ni namna tu ya kuendeleza sekta hiyo. Na kama unavyoona watoto wa kike ndio kipaumbele. Mtoto wa kike akiendelezwa anakuwa bwana, anakuwa kiongozi. Mimi naamini, japokuwa Bakari namuona ananiangalia kwa jicho kali sana.
Ndio. Mwache kuangalie Bakari, mwache
Sija kuangalia katika jicho kali kwa
Na
kuangalie huyo.
sababu
ukiangalia kwa sasa madarasani, vyuoni, watoto wa kike ni wengi sana na wanapata GPA nzuri sana. Au nadanganya?
Wanapata GPA.
Una la kusema?
Sina la kusema kwa sababu wanapata GPA nzuri.
GPA. Tuache hawa.
Bado tunaendelea na kizungu.
Wala GPA hatuwezi kuitafsiri Bakari. Umesema mwenye kuna baadhi ya misamiati tunabidi tuiache vile vile.
Tuache hapo hapo.
Kwa hiyo GPA acha
Kwani GPA si
Ni tuseme ni alama ambazo zinatumika
ni
wanapata
kwa chuo.
kifupi tu kwa sababu GPA na kirefu chake.
tuseme alama.
Hiyo tutaizungumza siku nyingine.
Sawa.
Tuseme wanapata alama nzuri kwa matokeo ya chuoni.
Tumezoeshwa hivyo tukiwa chuoni kwamba GPA yako ni ngapi.
Sawa.
Naam, sisi tukushukuru.
Mpaka kufikia hapo Bakari, mimi sina la ziada. Nimeshatamatisha habari zangu za kutoka katika dawati la chumba cha habari, na napenda kukusihi mtazamaji wa ZCTV ufike mapema katika TV yako na uiwashe ama luninga yako.
Ndio.
Natumia Kiswahili leo, tumeanzisha siku ya Kiswahili.
Ndio, runinga.
Ufike mapema katika luninga yako kwa ajili ya kuangalia habari ambazo nimeziwacha ama na kuangalia undani wa habari hizi ambazo nimezizungumza. Na nasubiri ridhaa kutoka kwa Bakari hapa studioni ili ni
Naam, sisi tunakushukuru kwa kuja na habari hizo na kutuambia kile ambacho mmetuandalia katika siku hii ya leo, kwa sababu mmekuja na habari ambayo pia ina msisimko mkubwa ama ni habari kubwa tu vile vile.
Ndio.
Siku ya Kiswahili ambayo ndiyo lugha ambayo tunazungumza, na Kiswahili kimekuwa kikizungumzwa na watu wengi zaidi duniani. Tunaona kuna redio za kimataifa ambazo zinazungumza kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia kuna vitu mbalimbali ama vitabu, kuna watunzi wa vitabu mbalimbali vinatungwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo bado Kiswahili kinaendelea kupata nafasi kubwa duniani katika anga za kitaifa pamoja na kimataifa. Shukrani sana Asia Haji kwa kutuhabarisha kipi ambacho mmetuandalia katika kipengele cha Newsroom ama kutoka chumba cha habari, tuseme hivyo kwa lugha ya Kiswahili. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na zile dondoo za kimichezo, sport highlight kwa lugha ya Kiingereza. Usiondoke, salia nasi.
Hii ni Dira ya Jioni.
Naam, karibu tena mtazamaji wa Zanzibar Cable Television katika Dira ya Jioni. Rughaithat bin Talib tayari amewasili ama yuko nasi studioni kutuhabarisha kipi ambacho ametuandalia katika siku hii ya leo katika kipengele cha Sport Highlight. Kwa Kiswahili ni dondoo za kimichezo.
Dondoo.
Tumeambiwa tunaadhimisha siku ya Kiswahili na Kiswahili tunakitumia. Bila shaka Rughaithat ni Mswahili. Kabla ya kukusalimia,
Una uhakika gani jamani eh?
yani hilo jibu ambalo umenipa tayari nishahakikisha wewe ni Mswahili, kwa sababu nikikutolea story moja kabla ya kuendelea, kuna mzungu alitoka huko Ulaya akaambiwa kama unataka kwenda Uswahilini ama unataka kwenda Tanzania, Tanzania ndio nchi ambayo inazungumza Kiswahili zaidi kushinda hata nchi ya Kenya.
Kuna vigezo ndio.
Basi ukifika airport wewe uliza, huwezi kuuliza kama, yani huwezi ukauliza ukapewa jibu kabla ya kuulizwa.
Kuulizwa.
Alipofika akamuuliza yule mhudumu mmoja wa mambo ya reception ya watu wa uhamiaji, akamuuliza kwa Kiingereza, je, hapa ndiyo Tanzania?
Ndio.
Jibu akaambiwa wewe kakwambia nani? Basi akachukua vitambulisho vyake, nimefika Tanzania.
Nimefika Tanzania.
Rughaithat, karibu sana katika kipengele cha Sport Highlight.
Sawa, lakini kwenye hilo kabla hujanipeleka kwenye sport highlight na kukanusha moja kwa moja, kwa sababu sio Tanzania pekee, hata nchi nyingine ukiangalia unaweza kuuliza swali kwenda ukajibiwa ukakutumia swali. Ukitaka
Huu ni utamaduni.
kuthibitisha hayo, hiyo ni mkazio tu ambao umekwenda kuwekea wewe na imani yako. Angalia zile drama za wenzetu zile, kwa sababu mara nyingi michezo ndio uhalisia wao, japokuwa sio moja kwa moja.
Inawezekana kwa Ndio.
Jaribu kuangalia michezo ya Kihindi, angalia Korea drama, angalia hata hizo movie za Kimarekani. Muda mwingine mtu anauliza swali baada ya kuwajibu naye anapewa swali.
Mimi nimekaa kidogo na watu wa mataifa mawili.
Ule ni utamaduni wao nao.
Taifa la China ambayo nimekaa naye kwa muda wa mwaka mmoja, lakini pia Waingereza nilikuwa nao katika Waingereza Wajerumani katika semina mbalimbali. Ilikuwa nikiuliza swali najibiwa kwa jibu, sijibiwi kwa swali.
Hata mke ukimuoa unaweza ukaishi naye miaka 4 na usimjue.
Ni kweli?
Kubaliana na mimi?
Na inawezekana amejificha katika engo gani? Inawezekana akajificha katika engo gani?
Hata huko ambako unakuelekeza wewe, ndio maana yangu umekwenda kujibu kwa namna hiyo.
Basi tuendelee. Sina mengi.
Tuendelee leo basi.
Sawa. Wanasema ukitaka kujua Wazanzibari kama wanapenda mpira basi ni kipindi hichi, wanajidhihirisha moja kwa moja, ambapo ligi kuu imemalizika.
Naam.
Utajiuliza, je, unawajuaje kama wanapenda mpira?
Ndio.
Ni kupitia ndondo ambazo zinakwenda kuchezwa, lakini ngao zile mechi mbalimbali, na sio kwamba ni lazima labda patikane mastaa kama vile mechi ya juzi ambayo tumekwenda kuiona ambayo imekutanisha mtaa wa kina Fei pamoja na mtaa wa kina Wesu Wesu. Unakuta michezo mingine hata ikutanishi star hata mmoja, ni vijana tu kutoka mtaa mmoja na mtaa mwingine wanaamua kwenda kucheza, lakini naangalia ile namba ya mashabiki inakuwa ni kubwa zaidi. Ndio maana nikasema sasa hivi ukitaka kutambua kama Wazanzibari wanapenda mpira basi ni wakati huu ni sahihi kabisa, wanakusanyika kwa wingi sana.
Naam.
Sawa, moja kwa moja tukaanza taarifa zetu, ambapo taarifa ya kwanza na kuangazia siku ya leo tunaelekea kule timu ya Mashujaa, ambapo tunafahamu Mashujaa imemaliza msimu wa NBC Premier League kule Tanzania bara ikiwa nafasi ya 7, ikiwa imecheza takriban michezo 30 ikiwa na jumla ya alama 35. Wanasema mchezaji hashuki, inayoshuka ni timu.
Ndio. Ni timu.
Timu ndio inayoshuka. Ndio maana utakuta mwishoni mwa msimu pale karibia karibia mwishoni, wachezaji wanapoona kwamba maji yameshazidi unga, hebu angalie skills zao, yani mtu mmoja mmoja anapofanya uwanjani, unaweza kuuliza hii ni timu kweli ambayo ilikuwa inasuasua tangu mwanzo? Kumbe wachezaji wanajitengenezea status zao, kwa sababu wanajua hii ndio biashara yetu, hii ndio malisho yetu.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo wanafanya vyema kuhakikisha kwamba hawashuki Champions League, bali timu itashuka, sisi tunasalia. Kwa namna gani tunasalia? Ni kwamba vilabu vingine vitakwenda kuwatolea macho wale wachezaji ambao wamekwenda kuonesha kiwango cha juu, watasajiliwa katika timu nyingine. Kwa mfano hiyo timu ya Mashujaa imekwenda kumtambulisha mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Mohamed Musa ambaye ni mlinzi wa kati, huyu akitokea kule Kagera Sugar amekwenda kujiunga na Mashujaa na anahitajika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukienda kuangalia Mashujaa wamekwenda kumsajili mlinzi wa kati ya mabeki. Hebu tuangazie Mashujaa namba zake. Mashujaa amemaliza msimu akiwa nafasi ya 7, michezo 30, alama 35. Ameshinda michezo 8, ameruhusu, yani amekwenda sare michezo 11, amekwenda kufungwa michezo 11, amefunga magoli 29 na kwenda kuruhusu magoli katika nyavu zake 33, anadaiwa magoli 4. Sasa ukiangalia katika hizi takwimu hapa mbili, wamefunga magoli 29, ina maana kwamba ushambuliaji wao yani hawako vizuri katika upande wa ushambuliaji, kwa sababu katika mechi 30 nyinyi mmekwenda kushinda magoli 29, yani magoli ni machache ukilinganisha na mechi ambazo umekwenda kucheza.
Mmecheza.
Hapo labda naweza tukasema wastani wa kila mechi wamekwenda kushinda goli moja, ijapokuwa kuna moja hapo litakosekana kwa sababu mechi 30 magoli ni 29.
Ni 29.
Lakini hebu tuje katika namba za magoli ambayo wamekwenda kuruhusu magoli 33. Hii inakuonyesha kwamba safu yao ya ulinzi ilikuwa haiko vyema, kwamba ni kana kwamba ni chujio, yani wakienda tu katika kila mechi wanakwenda kutobolewa, yani watu wanaingia kambani.
Naam.
Safu yao ya ulinzi ilikuwa sio madhubuti. Hata mabeki ukiwaangalia nao ni jukumu lao kuhakikisha kwamba tunachangia ufungaji, lakini pia tunachangia kwenye upande wa ulinzi. Inaonekana haikuwa vizuri, ndio maana unakuona kwamba wamekwenda kutafuta mlinzi wa kati kutokea kule upande wa Kagera Sugar, na unamuona ni mtu sahihi kabisa. Mohamed Musa atakwenda kufanya vyema kabisa katika upande wa timu ya Mashujaa. Na hao ni Mashujaa, usishangae huku Zanzibar waje wakashuhudia kuna timu imekwenda kutoa mchezaji kutoka Tekeleza kutoka nje Zanzibar, ambapo zimeshuka daraja zikiwa na performance mbaya kabisa, yani wameshuka daraja ikiwa na alama 6, alama 15, ni alama za chini kabisa ukienda kuziangalia.
Nimeshuka daraja tayari.
But tunakuta kuna mchezaji amekwenda kusajiliwa labda hapo na Mlandege, unajiuliza hao kwa nini amesajiliwa? Kumbe mchezaji mwenyewe amekwenda kujipambanua katika mechi ambazo amekuwa akienda kucheza.
Ndio.
Kucheza.
Haya, iko kwa namna hiyo. Sasa tutoke hapo tuelekee katika taarifa nyingine ambapo tunamwangazia Gonzalo kutokea kule Sporting Lisbon, ambapo huyu ni mchezaji amekipiga katika timu ya taifa ya Ureno, ametua Tanzania sasa, na sio wa kwanza huyu. Kumbuka shauri na taarifa wachezaji wengi hapa wakiwa wamekuja Tanzania katika kipindi cha mapumziko kwa ajili ya kupata hayo mapumziko akitumia kama vocation. Tunaona wengine wangeenda kule Ufaransa, Spain, but baadhi ya wachezaji wamekuwa wakija hapa Tanzania, na hii imekuwa ni back to back ya msimu. Msimu huu tumemshuhudia Pedri, Zlatan Ibrahimovic amekuja hapa Tanzania, but now tutamshuhudia hapa Gonzalo akija Tanzania kwenda kutalii kutokana na amani ambayo imekuwepo, lakini haiba mji wetu. Hebu imagine imesalia miezi mingapi kufika uchaguzi, kufika kampeni? Ni almost kama miezi 5 haifiki, miezi miwili.
Miezi miwili. Kuna mwezi mmoja kwa sababu tunategemea mwezi wa 8 na 9.
Hebu imagine katika mabara mengine ama nchi nyingine wamebakisha miezi hiyo, halafu ukute wachezaji hao wanatoka wanaenda kuelekea ukatembelea, inakuwa wao wenyewe hawana ile imani, hata kama ile nchi ambayo itakuwa iko na amani, lakini wao wenyewe wameona hapana, hii ni this is Africa.
Campaign. Ndio. Bado ukatembelee nchi hiyo. Ndio.
Japokuwa kuna mataifa mengine ya Ulaya nayo yako namna hiyo hiyo, but
Ndio.
Naam.
kwamba this is Africa, amani yangu ni kitu muhimu sana. Hata unaweza kukuta kocha wake akamwambia hapana, mbona elekea nchi hiyo, hujui kama una uchaguzi, hujui historia yake hii ni moja mbili tatu.
Ndio.
But mchezaji akiangazia historia ya Tanzania tangia miaka hiyo kwenye upande wa uchaguzi, unakuta ni salama kabisa, atakaye na aje. Kwa hiyo tunajipongeza kwenye hilo, kongole moja kwa moja nchi yetu ya Tanzania. Sasa tukitoka katika taarifa hiyo, tuelekee kule Real Madrid ambapo tunafahamu Xabi Alonso ndio kocha sasa hivi wa klabu hiyo ya Real Madrid kule Spain baada ya kutoka Carlo Ancelotti akielekea kule Brazil. Sasa Carlo Ancelotti Xabi Alonso amesikika akisema Valverde anarahisisha kazi yangu, yani mchezaji huyo wa timu ya Real Madrid akimsifia kwamba Valverde ameonekana kwamba kwenda kurahisisha kazi yake. Unakuta ni wow, na unampongeza kocha, yaani mchezaji amefanya vizuri, alafu kocha sasa ametoka nje moja kwa moja kwenda kuzungumza. Hebu imagine mchezaji anajisikiaje, anajifeel kwa kiasi gani? Kocha wangu anajiamini, ananiamini, ametoka nje amezungumza mbele ya vyombo vya habari kwamba najivunia yeye, anarahisisha mambo mengi akiwa uwanjani.
Ndio.
Tofauti na sisi huku Afrika, unakuta ni ngumu kumkuta kocha anakwenda kumsifia labda mchezaji wake, japokuwa siku hizi tunahama kidogo, nakuta unasikia sio sababu tuna interaction ya hao makocha. Unakuta kocha ametokea kule Ujerumani, amekaa kule, ameishi South Africa, kwa hiyo akija huku kidogo inakuwa tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kocha kwenda kumsifia mchezaji, kwa sababu anakwenda kumuongeza ari, morality. Ni kama vile sisi tu wafanyakazi, unakuta katika kampuni bosi anakwenda kukusifia tena mbele za watu, yaani unajisikiaje?
Ndio. Kusifia. Lazima kazi utaongeza.
Utaongeza bidii ile ya kazi.
Ndio.
Ndio iko kwa namna hiyo hata kwa wachezaji. Na tuangalie sasa upande mwingine ambapo tutakuangazia kwenye upande wa tunasema FIFA Club World Cup ambapo hatua ya 16 bora ikiwa imekwenda kutamatika. Timu ambazo zimekwenda kutinga hatua ya robo finali ni Parma. Parma atakwenda kucheza pamoja na Chelsea, wakati Fluminense atakwenda kucheza dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Saudi Arabia, Paris Saint-Germain dhidi ya Bayern, wakati Dortmund dhidi ya Real Madrid, Parma dhidi ya Chelsea, huku Fluminense dhidi ya Al Hilal kutoka kule nchini Saudi Arabia. Yaani hapa nakutanisha timu kutoka Brazil, Fluminense, pamoja na timu kutokea kule nchini Saudi Arabia. Wale ambao wanabeza soka la Saudi Arabia kusema tu kule wameenda kupata fedha tu, lakini maslahi, lakini kuna ni tough game, ni bonge la soka ambalo lapigwa kule, ni vile watu tu hawafuatilii.
Maslahi tu.
Ukitaka kuthibitisha hayo, angalia hii FIFA Club World Cup. Huyu Al Hilal kufika hapa hajafika kimzaha mzaha, alikwenda kubatwa vizuri na timu kutokea kule Marekani akina Lionel Messi, lakini pia amekwenda kukutana na timu ya Manchester City ambayo tunaifahamu sote hapa. Manchester City ni moja kati ya klabu ya namna gani, amekwenda kuwatoa kichapo cha bao 4-3.
Ndio.
Sasa wanakutana, angalia lile pira la Brazil la kwenda kupigwa na pira la kule nchini Saudi Arabia, bonge moja la mechi hilo.
Saudi Arabia.
Wakati Paris Saint-Germain dhidi ya Bayern Munich walikutana katika UEFA Champions League, but akatolewa Bayern na Paris Saint-Germain alikwenda kufungwa huko. Mchezo mwingine ni Dortmund pamoja na Real Madrid. Kwa mchezo ulikuwa na hisia Watazamaji. Kwa sababu gani? Kuna ndugu wawili walikuwa wanatakiwa kwenda wakutane. Dortmund kuna Jobe Bellingham. Real Madrid tunafahamu kuna Jude Bellingham, mtu na kaka yake hawa.
Ndio.
Wakati kabla ya kwenda Real Madrid, Jude alikuwepo Dortmund. Sasa mdogo wake naye amekwenda kule Dortmund wakati yuko Madrid. Katika hatua robo finali walitakiwa wanakutana hawa Madrid pamoja na Dortmund. Sasa watu walitamani sasa kuona ile battle ya mtu na ndugu yake uwanjani, historia inajengwa.
Ndio.
But kitu ambacho kimekwenda kukosekana ni kwamba Jobe atakosekana katika mchezo. Sababu hasa ni kadi za njano mbili. Amekuwa na kadi za njano mbili katika mchezo ambao amekwenda kucheza, hivyo itakuwa ni haiwezekani kwenda kucheza mchezo ambao unakwenda kufuata.
Mbili.
Kwa hiyo ile ladha ya burudani ya ndugu wawili tumekwenda kuikosa, lakini hapajaharibika kitu.
Ishapotea.
Tutasubiria Dortmund pamoja na Madrid. Ukumbuke Dortmund akikutana na Barcelona, Dortmund anakuwa underdog ukiangazia katika msimu huu. Yaani wewe tulia tu huko, tusubiria sasa Dortmund na Madrid wanakuwa kwa namna gani. Tusubirie kwenye hatua ya robo finali iko namna hiyo, na ndio hayo tu ambayo amekusanya kwa upande wa michezo siku ya leo.
Naam, shukran sana Rukaitha kwa kutuhabarisha kile ambacho umetuandalia katika upande wa michezo. Leila, kuna
Sina la ziada.
nilimuuliza mwenzako kuhusiana na nilimuuliza Leila kuchukua fomu. Wewe vipi?
Kwa bahati nzuri mimi niseme niweke wazi kabisa, mimi sina interest kabisa.
Una interest?
Mimi sina interest na upande huu ambao umekwenda kuweka moja kwa moja, japokuwa ikitokezea sasa ile mtu labda amekuteua gift, unaambiwa gift ikataliwe, tafuta namna ambayo uweze
Bila shaka.
Ndo wale wa viti maalum.
kui accept, but mimi sipendelei huo upande.
Mwenzangu pale anasubiria viti maalum 2030.
Basi
Mimi niwe wazi, sipendelei huo upande.
Sawa, kama upendelei tutaangalia ni sehemu gani ambayo utapendelea zaidi.
atapendelea.
Najua katika anga za michezo na burudani ndiko ambako
Tunaweza tukamkuta rais huko akawa rais huko.
wa ZSF,
ZFF,
Allahumma
TFF.
TFF.
kila kitu kinawezekana,
Ndio.
Kinawezekana kila kitu. Kwa nini kisiwezekane?
Mbuyu ilianza kama mchicha. Sije kushangaa siku moja hata wewe ukawa rais.
Bila shaka
Kila kitu kinawezekana.
kinawezekana.
Wewe ulitegemea kwamba uone Wamarekani halisi kutokea Chicago wakiandamana wakisema ya kwamba I wish to Donald Trump anafata nyayo za Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso. Hawa ni Wamarekani halisi, ile sehemu ambayo imechanganyika, kuna Wamarekani weusi na weupe au wale ambao wamekwenda kuhamia wale wakitoka nchi za
Ndio. Weusi na weupe.
Ni halisi.
Afrika. Chicago kuna Wamarekani wale ambao halisi kabisa wamekwenda kuandamana akisema tunatamani Donald Trump aende akasome, sio Afrika ikasome Ulaya.
No.
Wanasema Donald Trump akasome kwa Ibrahim Traore namna ya
Marekani ndio ije kusoma huku.
Kwa hiyo wanachomwambia, wanamwambia rais wa dunia, kwa sababu kwa jinsi wanavyojiweka
uongozi. Kwa kila kitu kinawezekana.
Kama
Marekani,
Bila shaka
wamemshusha hapo, wamemshusha.
wanaangalia, yani Wamarekani wanaangalia kama wao
wamemshusha tu, tumepanda sisi wa Afrika.
Ndio.
ni rais wa dunia. Kwa hiyo wanataka wakasome kule. Ni kijana mdogo tu, ni captain, na kwa bahati nzuri hakutaka hata mshahara wake apewe urais, amekubali tu
Fakti kabisa.
Tunamwekea mke wa pili hapa.
mshahara wake wa captain kama kawaida.
Sheria wanne, wa pili tunamwekea Ruhaithat.
Hapana, hapana. Hii sheria unajua ipo, lakini wanaume ndio wanaifahamu sana lile.
Sawa. Tusije tukaingia katika masuala mengine huko.
Sawa.
Kwa sababu dira ya jioni ishamaliza, isije kaja mijadala mingine.
Tutamatishe hapo tu.
Naona Leila anataka kuleta mijadala ya 4-4.
Sawa.
Sababu ukianza 4-4 na mimi nitakuja kwa 2-2.
Nishaufunga huo. Nimeufunga.
Naam, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tukwambie sisi hatuna la ziada katika siku hii ya leo. Nilikuwa naye Leila Mohamed pamoja na Asia Haji kutoka Newsroom, na sasa Rukaithat bin Talib ndiye ambaye tumetamatisha naye katika kipengele cha kutoka Sport Highlight. Mimi ni Bakari Masudi, nikutakie jioni njema.
Hii ni Dira ya Jioni.